Wadada, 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 naomba niwatangazie training ambazo ninaanza kuwafanyia, lakini hizi sio za bure. Hizi ninazowafanyia za bure hamchukulii serious kwa sababu mnaziona ni za bure, lakini kwa wale wadada ambao mnataka kwenda extra mile, wale ambao mko serious, mnataka kubadilisha maisha yenu kuwa bora, nimewaandalia training ambayo ni ma VIP. Hii sasa sio kwa wale wadada tu general ya hapa siongelei dada 20,000 unalipwa mshahara wako huko 20,000 30,000, hapana. Hapa ninazungumzia dada ambaye analipwa kuanzia 150,000. Kumbuka tumepandisha mishahara yetu 150,000 kwenda juu. Traditional ni 150,000, smart ni 300,000, professional ni 500,000. Sasa nataka ma VIP wadada wachache ambao wanataka kuwa kama Superwoman Joyce Kiria, ambao wanataka na wao siku moja waseme nilikuwa dada wa kazi na sasa nimefika mbali. Hawa ambao wanakatakata tamaa na kuishia njiani, hawa sio ma superwoman, hawa sio ma VIP dada. Hawa ndio wanaotusumbua sumbua na uongo uongo usiokuwa na kichwa wala miguu. Mtu ana kazi nzuri, kazi unapata mshahara 200,000 kazi za nyumbani, mshahara 300,000 kazi za nyumbani, unachezea. Hao kwa kweli sio aina ya wadada ambao ningependa kufanya nao kazi. Okay? Kwa hiyo nina trainings ambazo ninafanya kwa wadada, lakini only VIP dadas. Wadada ambao ni ma VIP ambao mna ndoto, mnataka kwenda mbali, mnataka kweli kutransform maisha yenu, mnataka siku moja na wewe kusema kazi za ndani ni historia, ilikuwa ni njia, nilipita tu pale, lakini sasa hivi mimi niko mbali, nina maisha yangu, ninaishi vizuri, yani hivyo. Lakini sio changamoto kidogo, umelia, umedanganya, umesingizia, huyo umeondoka, unarudi mtaani kwenda kudanga. Au sio aina wadada nao wataka, na hao ndio watasema coaching, kulipia coaching kwa Kiria 100,000 ni hela nyingi sana, lakini hizo hela atazichezea chezea, atarudi mtaani, ataenda kudanga. Au sio wadada ambao nataka kudili nao. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wameshtuka, oh, dada wa kazi ataweza kulipa 100,000? Dada wa kazi ambaye ni VIP jamani. Wadada wa kazi wana vitu vingi vizuri, wadada wa kazi wana simu nzuri, wadada wa kazi wana pesa. Wengine nikifanya nao content wakiwa wamemaliza mikataba nakwambia naenda kusoma sijui ususi, naenda kusoma sijui nini, na wanaenda kulipa hela nyingi, wanaenda kulipa huko kuanzia sijui 700,000, laki ngapi ada. Okay, sasa ada ya kwanza ambayo unatakiwa kulipa we dada ni ada ya kukuwekea mindset nzuri, sawa, yani ile fikra chanya ya andaa hapa kwanza, okay? Ukishaandaa hapa, chochote utakachokipanda kitamea. Lakini ukiandaa kufanya kazi fulani ya, na kwa sababu hapa hapako vizuri, ile kazi ukipata changamoto kidogo unakata tamaa, unaondoka. Kwa hiyo mimi niko hapa, eneo langu la biashara ambalo nimewekeza ni kwa ajili ya kuwa transform wanawake kifikra, ili wawe na fikra ambazo zimenyooka, ziko sawasawa, fikra chanya ambazo hautakata tamaa haraka, ambazo utaishi maisha yako vile unavyotaka, ambazo utaweza kupambania maisha yako, hutakuwa na fikra ya utegemezi, sio kwa bwana, sio sijui kwa mzazi, sijui hutalaumu serikali, hutalaumu mzazi, hutalaumu yeyote kwenye maisha yako. Okay? Kwa hiyo unapokuja kwenye coaching zangu nakuja kukuandaa kuweza kuzikabili changamoto, lakini na kuzitumia changamoto kupanda kama ngazi, kuzitumia changamoto kufika kileleni, kwa sababu mpaka mimi nilipofika leo hii nimepitia mangapi? Mengi, lakini yote nimeyatumia kama ngazi. Yote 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 nimeyatumia kama ngazi. Kwa hiyo sasa, kwa wale ma VIP dada ambao mnataka kuingia kwenye coaching na mimi ni wa coach, muweze kwenda kufanya kazi zenu vizuri na kuto kurudi nyuma kamwe. Kamwe hautakaa urudi nyuma. Ukipata kochi yangu huwezi kurudi nyuma. Kwa hiyo ada yake ni shilingi 100,000 tu. Na hapa naongea na dada ambaye kama nilivyosema ana ndoto, ana malengo. Kwa hiyo kama unaweza kufanya kazi, ukimaliza unasema naenda kusoma ususi, sijui naenda kusoma cherehani, soma kwanza kuhusu kuweka fikra yako vizuri, kuhusu yani kuwa na skill, kuwa na uwezo yani wa kuweza kupambana na changamoto za maisha, kwa sababu kinachowakwamisha wengi ni kukata tu tamaa haraka, kwa sababu una malezi umepata, maskini unajihurumia na nini. Njoo kwenye coaching zangu nikusaidie namna ya kuweza kuiangalia maisha kwa mtazamo mwingine ambao utakufanya wewe kila changamoto kwako ni fursa. Okay? Haya, kwa hiyo hiyo ni kwa wadada, lakini pia nina nyingine ambayo naifanya na mabosi pamoja na wadada. Kwa wadada nimesema ni ma VIP, nirudie tena maana jamani sitaki kusikia dada wa kazi hana laki. Wadada wa kazi wana hela vizuri sana. Okay, na wewe mwenyewe usipoweza kujihangaika yani kwa kidogo ukishindwa kujitenga kwa ajili ya kujikuza wewe kama wewe, okay? Wewe huwezi kwenda popote. Utaenda utanunua utaenda nguo ukanunua nguo Kariakoo, utanini, hela imeisha, unarudi mtaani. Anza kuwekeza hapa. Kwa upande wa mabosi, nataka kuwahudumia wale mabosi ambao wana hela, mabosi ambao wana Watoto wao walelewe vizuri, wanataka wadada waelewe kwa nini wako kazini. Ninafanya hizo coaching na mabosi. Nimesema wenye hela kwa sababu ada ni 500,000. Hapa siongei na wale mabosi ambao wanalialia. Ukimwambia dada tu mshahara wake ni 100,000 atalia, atalalamika, huko nimetoka. Ndio maana hata nimepandisha mishahara wa dada hapa kwa sababu kuna kundi fulani ambalo sitaki tena kudili nalo. Ninaenda kwenye kundi la watu ambao hela sio shida zao. Kwa hiyo ninafanya coaching, maana kuchukua dada it's not one thing, na kuendelea kumtrain huyu dada ili aendelee kujitambua na kuweza kutoa majukumu yake vizuri, hilo ni jambo lingine. Kwa hiyo nataka kudili na wale watu ambao wataelewa ugumu wa kazi tunayoifanya. Kutransform mindset za watu sio kazi rahisi, ni kazi ngumu sana. Okay? Kwa hiyo nitakuwa na training za mabosi na wadada, na hizi tutafanya, hizi zote nazifanya online kwenye Zoom. Kwa hiyo bosi, popote ulipo, hata kama uko nje ya nchi, utasikiliza nitakapokuwa naongea na dada uweze kufuatilia. Okay? Kwa hiyo hizo coaching jamani, ada yake ni ndogo sana, shilingi 500,000 tu. Ya mabosi ambao nawahudumia wadada wako tayari kulipa wadada professional dada 500,000, smart 300,000, traditional ni 150,000. Sidhani kama kuwekeza kumpa coaching dada yako akapata mwongozo mzuri ambao utasave vizuri familia yako, yani dada ahudumie vizuri familia. You know me, yani hizi ninazoongea zote ni value ambazo wadada wakizipata vizuri, wakafanyiwa zile intensive training, wakazipokea na wao wakatransform, mtapata huduma nzuri sana. Kwa hiyo nina hizo coaching za mabosi na wadada, na hii ni namlenga bosi, anayelipa hii ni bosi. Training yake ada ni 500,000. Ile ya wadada namlenga dada, ujilipie training wewe kama kweli unataka kuwa VIP dada, unataka kuja kuwa superwoman, ujilipie katika mshahara wako, uingie kwenye training, ni kutrain vizuri, na hapo ndio utakapoonyesha kwamba kweli una nia ya kufika mbali. Lakini hii ya mabosi na wadada, naye mtarget kulipia ni bosi, kwamba una dada nyumbani, sasa muende kwenye training ambayo dada atajua ni nini anachotakiwa kufanya kwako. Mnavyoona hapa comment za wadada, jamani, nafikiri mnasikitika sana, lakini hayo ndio malezi na makuzi waliopata. Hawajui nini maana ya ajira, hawajui nini maana ya kutoa huduma. Sasa mimi niko hapa kwa ajili ya kuwa coach, ndio maana nimefika nilipo. Mimi kwa dada wa kazi nimefika hapa, I know something, kuna kitu najua hawajui, ndio maana wao wanaongea vitu vya tofauti. Mimi nawashangaa, lakini mwisho wa siku nasema okay, hii ni opportunity. Hii ni opportunity. Nimeangalia nikasema why nisifanye training kwa hawa wadada? Sio lazima hata uwe umechukua dada kwangu, lakini naweza nikakufanyia training dada yako akaelewa nini maana ya kufanya kazi kwa weledi, kazi za ndani lakini kama kazi nyingine na kwa weledi kabisa. Okay, kwa hiyo hiyo ni kwa mabosi. Lakini kingine ma superwoman, jamani, mnajua mimi ni superwoman na mnajua jinsi ambavyo nimerahisisha maisha yangu kwamba jamani hatuhitaji kuanza kufanya mavitu mengi ambayo tulilelewa tukiyafanya just because wewe ni mwanamke. Sasa hivi kuna wanawake mmefanya kazi, mmefanya biashara, mna hela zenu, hebu rahisisha maisha yako. Kwa hiyo nina program nafanya coaching ya wanawake kurahisisha maisha yao. Hawa sasa ni wanawake wenye hela. Mwanamke ambaye hana hela kabisa aje Wadada Center akatafute hela. Wale ambao mnatafuta, yani mmeshatafuta hela zenu, mnataka kurahisisha maisha yenu, rahisisha maisha yako jamani. Hii ni coaching nafanya na masuperwoman ya kurahisisha maisha, okay? Kwa hiyo kwa kuwa pia nafanya na masuperwoman ambao mna hela, ada yake ni milioni 1 tu, milioni 1, okay? Yani nafanya na watu ambao hela sio shida zao, sawa jamani. Kwa hiyo kama huna hela uende useme sina hela, usiseme hakuna hela, maana najua hapa kwenye page yangu kuna watu ambao wana stress, wako kwenye umaskini. Kwa hiyo ukitaja hela kama hizo unaona ni hela nyingi. No, hela nyingi kwako, kwa watu wengine it's nothing, it's nothing. Kwa hiyo kwa wale ambao wanataka hizi transformation ninazozifanya kwa upande wa masuperwoman, karibu sana, lakini ada yake ni milioni 1 tu. Tutafanya coaching nzuri kabisa ya wewe kuboresha maisha yako. No mambo ya kutaka, sio ule superwoman wa kutaka ku validation ya kuwa nataka kuwa mke bora, nataka kuwa mama bora, nataka kuwa no, you can't, huwezi. Rahisisha maisha yako, ishi vizuri. Maisha ni sasa, okay? Life is now. Hakuna wakati mwingine utakuja kurelax, uishi, uenjoy. Sasa hivi ndio muda wa kuishi na kuenjoy, sawa? Ya mwisho itakuwa ni nafanya ya mahusiano, ya mahusiano. Nafikiri wengi mnanijua niko kwenye mahusiano. I'm really, yani na enjoy mahusiano yangu. Unatengeneza wewe mahusiano unavyotaka yaende, okay? Unatengeneza mahusiano unayoyapenda, sio yaje tu by default alafu unakuwa kama mtumwa kwenye mahusiano. Hapana. Kwa hiyo huko tutazungumza zaidi changamoto za mahusiano na solution zake, kwa sababu mimi Ni mfano.